Ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yammy Yami TZ.
Yummy, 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 yummy. Yummy, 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 yummy. Ni kampuni bora, twaipa hongera. East Africa yang'ara kwa hizi biashara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha mimi na sisi sote kuwepo hapa siku ya leo, na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu tuseme alhamdulillah. Pia napenda nitoe shukrani zangu kwa huyu mtangazaji makini sana Dr.
Alhamdulillah.
Rashid Ali ambaye machachari na busara zake na hekima zake ndiye ambaye kwamba ametualika siku hii ya leo. Kwa hiyo tunasema sisi kwa niaba ya Yammy Yami tunakushukuru sana, asante sana.
Shukran sana. Dr. Shuaib, nawe wasalimie wasikilizaji pia.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rashid, kamanda mpambanaji, mpiganaji, kipenzi cha wengi. Sisi pia tunashukuru sana. Mimi kama Sheikh Shuaib Yusuf Abdi nimefurahi tena kufika katika redio hii ya Zenji FM, na niseme kwamba niwatakie wasikilizaji wote Zanzibar na Tanzania kwa ujumla Ijumaa karimu. Siku ya leo, siku ambayo ni siku muhimu sana, siku tukufu kama ulivyotangulia kusema, ni siku ambayo kwa kweli vitu vingi vinafanyika, maharusi mengi yanafanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nami sina budi kuwatakia maharusi pengine ambao wanaoa leo, basi harusi njema, Allah awape masikilizano katika ndoa zao, na wale ambao insha Allah Mungu awajalie wamo katika ndoa, basi kupitia Jumaa ya leo awajalie waendelee kusikilizana.
Ndio.
Tupo ndani ya Zenji FM na hapa ni nyumbani.
Kabisa kabisa. Hapa ni nyumbani ndio kauli ya mwisho kwa sasa ya Dr. Shuaib, muhasibu mkuu wa kampuni ya Yammy Yami. Mkurugenzi, nina maswali mawili tu kukuuliza ili kuweza kujua. Nimepita katika mitandao ya kijamii nikaona kitu kinaitwa Adult Diapers. Kile kitu ni nini? Hebu nielezee kile kitu ni nini, kinasambaa kwa kasi kubwa na kinafanywa promotion kubwa sana. Hii ni kitu gani kile, mkurugenzi?
Kwa faida yako wewe na wasikilizaji wote wa Zenji FM 96.9 ambacho kwa kituo bora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapozungumzia adult diapers ni Pampers za watu wazima.
Ndio.
Kwa mfano kama pengine labda mtu mzima anaumwa au labda kwa wazazi, au ukiachia labda mgonjwa, labda pengine kuna mtu labda kikojozi. Kwa katika hali kama hizo ndio maana tukaona kuna haja kuweza kuingiza hii bidhaa hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo Yammy Yami, kwa zile sisi tunadili na jamii, tukaona ni busara kuweza kuwafikia jamii katika miaka ama age mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana hiyo ni bidhaa mpya ambayo ipo hapa ya Yammy Yami diapers ya watu wazima kwa ajili aidha wagonjwa ama wazazi na kwa watu wengine wote wenye mahitaji ya bidhaa hiyo. Ipo mjini, imeshaingia katika sehemu mbalimbali za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waweze kuitumia hiyo bidhaa. Ni bidhaa ambayo kwamba iko katika kiwango bora na bei kama kawaida ilivyo ya Yammy Yami ni bei za kirafiki. Kwa hiyo karibuni sana muweze kuitumia bidhaa hiyo.
Ndio. Dr. Shuaib, kabla sijakuuliza Dr. Shuaib pia, twende katika Dr. Shuaib, twende kabla ya swali la pili kwa Dr. Shuaib. Yammy Yami Record and Advertisement studio ambayo pia imekuwa ikihiti, imekuwa ikifanya vizuri kwa kweli. Mna kasida gani mpya ambayo mnataka mtambulishe kwa jamii kutoka Yammy Yami Record and Advertisement kwa sasa?
Haya, asante sana ndugu mtangazaji Sheikh Rashid. Kwanza kabla sitaenda kujibu swali lako, naomba niwaambie wasikilizaji wa redio hii ya Zenji FM 96.9 kwamba habari ya mjini sasa ni kwamba Yammy Yami ina YouTube yani sio YouTube TV, lakini ni YouTube channel ambayo inakuwa inaonyesha matangazo na habari za Yammy Yami, lakini pia inapokea matangazo ya wadau wengine kwa ajili ya kufanya promotions za bidhaa zao.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo niwaombe sana waingie katika simu zao na kutusupport kwa ajili ya kupata habari zetu.
Ndio. Ndio.
Mfano kama hizi bidhaa ambazo amezungumzia mkurugenzi muda si mrefu hapa nyuma, hii bidhaa ya Adult Diapers ilizungumziwa sana katika YouTube channel yetu, na vile vile tunawakaribisha kwa ajili ya kuangalia vitu tofauti tofauti.
Ndio, ndio. Ndio.
Hii ni tunda la hiyo studio ambayo umeniuliza, naunganisha hapo kwamba baada ya kuwa na ile advertisement, kwa hiyo tukafikia hatua ya kuwa na YouTube hiyo ambayo sasa iko active na inaendelea kukua kwa kiasi kikubwa.
Kabisa. Ndio.
Tunashukuru sana kwa support ya wasikilizaji kupitia Zenji FM na wasikilizaji wengine ambao wamekuwa wakitusupport.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile tuseme kwamba leo hapa tumekuja kwa ajili ya kutambulisha kasida nyingine ambayo ni jina la Hasad.
Ndio.
Lakini pia sio tu kama ni hiyo, studio yetu imekuwa ikitengeneza kasida nyingi sana, imekuwa ikiwakuza vijana wengi sana kwenye tasnia ya kasida.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwaombe sana wadau wa kasida Zanzibar na Tanzania kwa ujumla waendelee kutafuta kutupa support ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na matunda mazuri sana kwenye tasnia ya kasida katika nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo muda si mrefu nafikiria hapa kwa ruhusa yako ndugu mtangazaji, tutaweza kuisikia hiyo kasida ambayo inatambulika kwa jina la Hasad.
Ndio.
Kwa nini Hasad? Nafikiri maswali hayo yataweza kujibika baadaye baada ya watu kusikia kwa nini Hasad. Nafikiri hiyo swali kama kwa nini Hasad. Kwa hiyo nafikiria ndugu mtangazaji swali hilo litakuja baadaye baada ya kuwa watu wameshaanza kuisikia katika
Yammy Yami, popote ulipo tumekufikia. Fungua Android yako, subscribe, like, comment na share. Yammy Yami TZ.
Sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa faida ya wasikilizaji wote, mimi kama mimi naomba ni washauri wa Zanzibari na Watanzania wote kwa jumla, popote pale wanaposikiliza, waweze kuitumia hii fursa ya uchaguzi kuweza kuchagua viongozi wanaowataka, na ni haki yao ya kikatiba. Kwa hiyo kila mmoja aweze kuitumia haki yake hii kwenda kuchagua kiongozi ambaye kwamba yeye mwenyewe anamtaka. Na vile vile naomba kuwanasihi Wazanzibari na Watanzania wote, kila mmoja aweze kuplay role kwa upande wake kuweza kuhakikisha tunailinda hii amani ya nchi yetu ambayo kama tulikuwa nao sasa hivi. Kwa kila mmoja anaweza kutumia haki yake ya kupiga kura ya kikatiba, lakini na kila mmoja kuna haki na wajibu, ni wajibu wake kuweza kulinda hii amani na utulivu ambayo nchini iliyopo hadi sasa.
Sasa tunakwenda moja kwa moja katika zoezi letu la uzinduzi wa kaswida mpya kabisa ama utambulisho wa kaswida mpya kabisa ya Husda, ambayo pia moja kwa moja tunakwenda kuizindua. Na mimi bila hiana na bila kupoteza muda, naomba niitambulishe kaswida ya Husda. Anaitwa Sheikh Fadhilatu Sheikh Dr. Shuaib. Kaswida inaitwa Husda, hii hapa.
Usihuzunike, usisikitike kwa neema za wenzako, usikasirike, usighadhibike, ukahusudi wenzako. Usihuzunike, usisikitike kwa neema za wenzako, usikasirike, usighadhibike, ukahusudi wenzako.
Ewe mwanadamu, hili nalotambua, toka kwa karimu ndo tuloruzukiwa. Hivyo kwetu ni muhimu hasadi kuiondoa, inapaswa tufahamu Allah ndo
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Yammy Yami mpaka hapa tulipofikia.
Inshallah. Ndio. Ndio.
Pia kuna kitu ambacho tumekiplani inshallah by December ambayo inaitwa Yammy Yami Tour.
Inshallah.
Tour ya Yammy Yami itafikia sehemu mbalimbali mjini na vijijini, kuweza kutoa neno la shukrani kwa watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanaisupport Yammy Yami.
Ndio. Na vijijini. Inshallah. Ndio.
Kwa hiyo tujiandae na hiyo tour.
Ndio, ndio.
Pia sisi tunapenda kuwahakikishia Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tutaendelea kuweza kutoa bidhaa za Yammy Yami, bidhaa ambazo zina ubora na kiwango cha kimataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuhusu swala la quality haitoshuka, ni kuboresha zaidi na zaidi.
Ndio. Ndio. Tayib, tayib.
Kama tulivyosema, kuna Pampers au diapers za watoto, diapers za watu wazima, tuna lady pads za kina mama, hizi taulo za kina mama, tunakuwa na baby wipes, na sasa hivi tuna product mpya hii ya Yammy Yami washing powder, sabuni mkombozi kipusa, inakuja kuweza kuwapa raha na burudani wa Tanzania na watumiaji wote wote walipo.
Ndio. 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 Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunaomba wananchi na jamii yote iendelee kuiunga mkono Yammy Yami. Sisi Yammy Yami tunawapenda sana na tutahakikisheni kwamba tutakupeni support na hatutawaangusha.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuombeni na nyinyi na jamii mweze kuiunga mkono, mwende kuendelea kuisupport Yammy Yami.
Ndio.
Yammy Yami, love your baby,
Love you.
Sana kwa ajili ya kufanya kazi na YAMMY YAMI.
Ndio. Ndio.
Ulizungumza pale business partners, kama wafanyabiashara basi hatuna budi kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wengi kadri tunavyoweza, kwa sababu unavyokaa na watu ndivyo na wewe mwenyewe unavyojiweka vizuri kwa watu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tumejitahidi kadri uwezo wetu kuwa na wanahabari, kuwashirikisha katika matukio mengi sana ambayo tulikuwa tumeyafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati wakati tunaelekea katika kumaliza mwaka 2020, kuwashukuru sana wanahabari.
Ndio. Ndio.
Lakini YAMMY YAMI vile vile imekuwa karibu sana na wanahabari, kwa sababu YAMMY YAMI imekuwa ikiwasaidia kimawazo wanahabari, ikiwawezesha kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinawezekana kwa ajili ya kuwasaidia kwenye tasnia zao za habari.
Ndio, tayib, tayib. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo niseme kwamba sisi tutaendelea kuwaunga mkono wanahabari. Lakini pale pale nijazie kidogo alipozungumza mkurugenzi kwamba YAMMY YAMI inaenda kumaliza mwaka ikiwa na plani zake nyingi ambazo zimezifikia kwa asilimia kubwa sana, lakini vile vile tunaenda kujipanga kwa ajili ya mwaka wa 2021.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kikubwa ni kwamba tumeangalia mahitaji ya kila hali, yani mwenye uwezo mdogo, uwezo mkubwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukiangalia sasa hivi kuna Pampers ama kuna hizi pants za pisi 20, za pisi 10, ili kila mhitaji aweze kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Sawa sawa.
Kuna watu pengine hawawezi kufikia kununua ile zima la 50, anaweza kununua ile 3000.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tumehitaji kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa aina tofauti, awe maskini, awe tajiri, awe rika gani, ili aweze kufanikiwa ama kufanikisha kutumia bidhaa zetu za YAMMY YAMI.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lakini kikubwa ni kwamba hatutorudi nyuma kwenye ubora, kwa sababu tunaamini kwenye ubora.
Ndio. Ndio.
Hatuamini kwenye faida zaidi ya ubora, kwa sababu tunataka kwanza ule ubora upendwe.
Sawa sawa. Ndio.
Ukizungumzwa vizuri kwenye jamii kwenye ubora, basi ina maana bidhaa yako haiwezi kutoka sokoni, kwa sababu watu wanaangalia quality.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini vile vile sio quality tu, tunaangalia hata upatikanaji, yani ile tunasema kwamba urahisi wa kuweza kuipata ile bidhaa yetu ili isiwe na shida sana kwenye jamii.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuwashukuru sana wateja wetu wote ambao wamekuwa wakitusupport katika bidhaa zetu za YAMMY YAMI, na sisi tunawaahidi kwamba hatutowaangusha.
Ndio, ndio. Ndio.
YAMMY YAMI love your baby, YAMMY YAMI love your family. As we grow, we grow together.